Hii ni Wasafi News na story kutoka hapa mkoani Manyara. Ni ofisi ya idara ya maendeleo ya jamii katika halmashauri ya mji Babati leo ametoa taulo za kike katika shule ya msingi Harambee. Lengo la kufanya hivyo ni kuadhimisha siku ya kilele cha mtoto wa kike, lakini pia ni sehemu moja wapo ya kutoa mchango wao. Na hapa mkuu wa kitengo cha maendeleo ya jamii Bi Amina Masudi anazungumza lengo kuu la kutoa hivyo vitu, lakini pia anatoa angalizo kwa watoto wa kike.
Sisi tukaona ni vyema tukaja tukajumuika na watoto hapa, tukaamua tufanye maadhimisho kwa kuacha alama, ambapo tumeamua tuje tuwape elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia, kwa sababu tunaamini kwamba kundi hili la watoto wa kike ni moja ya kundi ambalo linapata athari kubwa kutokana na matukio ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tumewapa elimu ya ukatili wa kijinsia, lakini pia sambamba na elimu ya matumizi, utumiaji sahihi wa taulo za kike, ambapo kwenye hili la taulo za kike pia tunaona kwamba watoto wa kike wanapata changamoto wanapokuwa wameingia kwenye siku zao zile. Wakati mwingine wanakosa darasani, wanakosa masomo darasani, lakini wakati mwingine wanaingia woga, hawafiki kabisa shuleni. Kwa hiyo tumewapa hii elimu na tumewagawia hizo taulo za kike ili waweze kusoma kwa utulivu, wajiamini wanapokuwa kwenye hizo siku zao, lakini pia waweze kuhudhuria vipindi vizuri na hatimaye kufikia malengo yao.
Na kwa upande wake mwalimu mkuu wa shule ya msingi Harambee ameshukuru idara ya maendeleo ya jamii kwa kutoa mchango huu katika shule hiyo, lakini pia amewahasa watoto wa kike kuendelea kutumia taulo hizo.
Sisi kama walimu tunawahendo wanafunzi wakati wanapoingia kwenye siku zao. Tunawapa semina za mara kwa mara kuwaelimisha. Kuna watoto ambao wakiingia kwenye siku zao wanakuwa hawaji kabisa shule, wanakuwa waoga, lakini sisi tunawajengea kujiamini. Kwa hiyo tunawapa semina za mara kwa mara. Lakini pia katika shule yetu tulibahatika kupata shilingi milioni 13,200,000 kwa ajili ya ujenzi wa choo, na choo kile kimekamilika, ni choo cha swashi. Ndani ya kile choo kuna chumba kinaitwa changing room, ni maalum kabisa kwa ajili ya watoto wa kike. Chumba kile mara baada mtoto anapokuwa katika siku zake, anaenda katika kile chumba, ana uwezo wa kujisafisha na kuweza kubadilisha, lakini kuna sehemu maalum kwa ajili ya kutupia zile takataka ambazo amezibadilisha, na hivyo anaendelea na masomo.
Aidha, kwa upande wao wanafunzi wa shule hiyo wameishukuru pia serikali kwa kuwajali kwa kutoa mchango wao wa kuwapa taulo za kike.
Kwa jina naitwa Joanita Mathayo, natokea shule ya msingi ya Harambee. Ningependa kuwashukuru halmashauri ya mji wa Babati kwa kutuletea hizi taulo za kike, kwani watoto wengi wameshindwa kuvaa hizi kwa sababu ya umaskini. Pia huwa wanachana kanga ili kujikinga. Hii imesababisha michubuko katika sehemu zao za siri. Lakini pia sisi kama watoto wa kike tuna haki ya kupendwa, kulindwa, kupewa elimu, kusikilizwa. Hivyo nashauri wanafunzi wenzangu hasa watoto wa kike waachane na hizi lifti za barabarani, kukesha usiku na mambo mengine. Ni njia mojawapo ya kuepukana na ukatili wa kijinsia kama kubakwa.